Kwa wafanyabiashara wote, kila yetu ameamua kufanya biashara, swala la kodi ni muhimu. Sheria zetu zinaonyesha kila mmoja anatakiwa kulipia kodi kwa shughuli anayoifanyia. Sheria inataka alipe kodi, na unapofanya biashara lazima ulipe kodi. Lakini tuna makampuni, tuna wafanyabiashara wanalipa kodi kwa uaminifu. Kwani tupate mfanyabiashara mmoja anakwepa kodi? Na iko tabia pia baadhi ya wafanyabiashara kutumia majina ya viongozi katika kuwasumbua watumishi wetu wa TRA. Mimi nasema TRA wachukue hatua ya kumfuata hata kiongozi mwenyewe, wajiridhishe kama kinachosemwa na mfanyabiashara ni sahihi, kwa sababu matumizi mabaya majina ya viongozi yanasumbua sana watumishi wetu wa TRA katika kufanya kazi zao. Lakini hakuna mfanyabiashara na hakuna kiongozi ambaye anapaswa kufanya biashara bila kulipa kodi. Hata kama ameamua kufanya biashara, lazima alipe kodi. Kwa hiyo nazungumza hili kwa sababu tunazo kesi mbalimbali. Mfanyabiashara anataka kukwepa kodi, anadanganya kulipa kodi, alafu anasingizia kiongozi, wengine wanamtaja rais, mwingine makamu wa rais, mwingine waziri mkuu, au wengine wanatumia mawaziri, ili mradi tu wanatafuta njia za ujanja ujanja. Hawa lazima wachukuliwe hatua kali. Sisi natuwezesha kuweka mipango ya maendeleo, ujenzi wa vituo vya afya, elimu, afya na shughuli nyingine mbalimbali. Taarifa za ulipaji kodi kwako hazina mashaka. TRA wamethibitishia kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanalipa kodi bila matatizo yoyote yale.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.